Yawezekana katika ulimwengu kuipunguza riski yako punje moja? Anaweza mwanadamu yoyote akakupunguzia riski ulioandikiwa ukiwa tumboni kwa mama, malaika walotumwa kuandika utakula mchele gunia 100, kuna mtu ataweza punguza hata tembe moja? Hawezi. Sasa kama hakuna hilo, kwa nini wewe wapata tabu na maisha? Una dhiki mpaka kugombana na wengine, huna raha na wengine. Nini tabu yako? Na hali wewe wajua mpango wako uko kwa Allah tabaraka wa taala. Aliulizwa Hasanul Basri, dhiki hizi mbona wewe huna za dunia? Nini linalokusudi kufanya uwe huna dhiki ya dunia kabisa? Majibu yake yakawa ni matatu. Alimtu bi anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu haibebwi na mwingine, hakuna ataweza kula yangu. Kwa hivyo moyo wangu umetulia, si babaiki, kwa sababu kilicho changu nitakifikia. Lakini waalimtu bi anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi. La pili, sababu ya kumakinika na dunia hii ni sina haja nayo, ni kwamba nimejua kwamba zile amali zangu ninaostahiki kufanya sitofanyiwa na mwingine. Ingekuwa raha kukwambia mwanao, baba tulia nyumbani, nitakupigia asri mimi, usijali. Yawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo madamu najua yanaonihusu mimi nifanye mimi, sishughulikie mengine. Dhiki inayotupata kila mtu amwangalia mwingine afanya nini. Wewe yako unayajua, fanya yako. Lakini la tatu, waalimtu bi anna Allaha muttaliun alayya, najua kwamba wakati wote Allah ananiona, ananitazama, ananiangalia. Kwa ajili hiyo sitaki kumwonyesha Allah kwamba namwasi. Mara nyingi tunapoasi huwa tumemweka Allah kishogoni, lakini lau utamweka Allah mbeleni huwezi kufanya baya, kwa sababu wewe mbele ya babako huwezi kukosa adabu, au sio? Waweza kuwa na fujo alafu katika baraza wapiga kelele, mara baba ametokea, wewe kelele mmoja akuguse tu akwambia buda, kuna story tena hapo? Hakuna. Madamu baba ametokezea, utakata ufidhuli wako. Sasa ikiwa mzazi mwenye mato mawili akikuona hakusemeki, je, Allah as-Sami'ul Basir, vipi utakosa adabu mbele ya Allah tabaraka wa taala? Lakini la mwisho, anna Allah ni kwamba waalimtu anna almauta yantadhiruni faadadtu zada liliqai rabbi, nilijua kwamba mauti yanani wakati wote yananingojea, kuna taimu yake tu, ikifika amenichukua. Kwa ajili nikajishughulisha sana na maandalizi mazuri ya kukutana na Mola wangu, nikaacha upuzi wa dunia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.